Bilioni, si kama mnaelewa, bilioni 1 ni milioni 1000. Yaani bilioni 1 ukichukua vijana 1000 na kila kijana ukampa milioni milioni, ndio bilioni 1. Yaani tumeagiza mafuta ya bilioni 260 kutoka nje ya nchi. Tungekuwa na serikali inayojielewa ingefanya nini? Ingewanunulia nyie matrekta, ikawapa mashamba, ardhi ipo, ikawatengenezea kiwanda cha kuuza sunflower. Wewe ungezalisha sunflower, usingekuwa unafanya betting, ungekuwa shambani na trekta, kwa sababu una uhakika kuna soko. Ukizalisha sunflower yako unauza hapa. Hizo pesa tulizotumia kuagiza mafuta nje zingeingia kwenye mifuko yenu. Wewe ungenunua roli, yule angejenga nyumba. Ukijenga nyumba unajenga uchumi wa nchi yetu, kwa sababu ungemwajiri fundi, ungemwajiri kibarua, ungenunua simenti kwa mtu anayeuza simenti, yule angelipa kodi serikalini, serikali ingepata pesa zaidi, ingeajiri walimu zaidi. Lakini inatoa hapa mafuta, mafuta ya kula tunaagiza kutoka nje. Nchi gani hii? Nchi gani hii? Alafu wanawaambia nyie tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Sio tatizo la kidunia, ni tatizo linalotengenezwa na viongozi wajinga wasiokuwa na ubunifu, wasiokuwa na uwezo. Sikilizeni, si kuna dhahabu hapa Singida inachimbwa na kina nani? Kienda kule kwetu inachimbwa na Wachina, ndio wako kwenye migodi. Wachina hawaingii kwenye mashimo, wanaoingia ni vijana weusi wa Kitanzania. Uongo kweli? Wachina wao wanasubiri end product imeshatolewa, wanachukua wanaenda kuuza. Serikali imefanya matumizi kwa mujibu wa ripoti ya CAG mwaka jana, Controller and Auditor General, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, anasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Matumizi yasiyokuwa na tija maana yake nini? Yaani CAG ametumia tafsida. Badala ya kusema naenda msalani, badala ya kusema naenda wapi, ukasema naenda msalani, sio? Unasema naenda msalani badala ya kusema naenda wapi? Sasa mkaguzi na mdhibiti mkuu ametumia tafsida kuficha ukali wa maneno. Angeweza kusema serikali imefanya matumizi ya kijinga au ya kipuuzi milioni 571. Ndio hizo tunasikia mara goli la mama, sijui kiduku cha mama, sijui vichekesho vya mama, kila kitu. Hizo fedha, nyie watu mna dhahabu. Wangechukua yale machimbo yale maeneo yenye dhahabu, wakaunda vijana, vikundi vya vijana 100 100, mkapewa mitaji na mashine na krasha na madawa ya kusafishia, mkapewa maeneo ya kuchimba. Mkichimba mkipata dhahabu, ukiuza nje, pesa inarudi kwenye mfuko wako, wewe unakuja kujenga nchi yetu. Unapompa Mchina akitoa dhahabu, akienda kuuza nje, anajenga kule kwao, haendelezi nchi yetu. Sio kama mnaelewa hivi? Mnanielewa vizuri? Tunawezaje sisi nchi hii kuagiza ngano ya bilioni 560 kwa ajili ya kupika mandazi na chapati na sijui na nini? Ngano tunaagiza kutoka Ukraine. Ukraine iko vitani, sisi tunanunua ngano kutoka Ukraine. Tunanunua ngano kutoka Saudi Arabia, jangwa. Tunanunua ngano Saudi Arabia. Wamechukua udongo Zimbabwe, wamechukua maji ya baharini, wanayaondoa chumvi, wanafanya kitu kinaitwa desalination, wanamwagilia. Sisi tunaagiza ngano kutoka kwao. Mwalimu alituachia mashamba Basotu ya kulima ngano ya kulisha nchi nzima. Vijana wana ajira, tungewapa trekta, tukawapa mashamba, tukamwambia Azam, hakikisha unanunua ngano ya ndani ya nchi yetu. Nyie leo msingekuwa mitaani mnafanya betting, mngekuwa kwenye mashamba mnatengeneza utajiri. Nchi gani tunaagiza kila kitu? Haiwezekani ukawa na nchi ambayo unaagiza kila kitu kutoka nje ya nchi na ukaendelea. Wakati Magufuli akiwa madarakani mwaka 2017, sisi tukiwa bungeni tulimshauri. Mimi nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini, nilikuwa waziri kivuli wa nishati.
naibu waziri kwanza, Mnyika akiwa waziri, zilipogawanywa zikawa Wizara ya Nishati na Madini, Mnyika akawa Wizara ya Nishati, mimi nikawa Wizara ya Madini. Nikamshauri Rais Magufuli, someni, ingieni kwenye YouTube mwaka 2017. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, nataka kujenga bwawa la Mwalimu, litahitaji chuma kingi sana, nondo. Tunataka kujenga SGR, itahitaji chuma. Tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma ili tuzalishe chuma chetu. Kila kiwanda kilikuwa kinaenda kugharimu nchi bilioni 3 za Kimarekani dola, ambazo ni trilioni 7.8. Kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000 direct employed, wale wa ajira ya moja kwa moja 60,000. Hatujazungumzia subcontractors ambao wangekuwa na maroli wanapeleka pale bidhaa. Hatujazungumzia watu ambao wangewasupply karatasi, wangewasupply chakula, hatujazungumzia hilo. Direct employed 60,000. Mind you, tangu uhuru mpaka leo ajira ambazo serikali ya CCM imetoa ni 520,000 tu. Kwa hiyo 11% za ajira ya tangu uhuru mpaka leo zilikuwa zinaenda kutengenezwa pale. Pili, nikamwambia Mheshimiwa Rais, ukishamaliza kujenga hiki kiwanda ndio uanze kujenga bwawa. Unamuita Mwarabu unamwambia sasa njoo utujengee bwawa. Bwawa shilingi ngapi? Trilioni 5. Sawa, hizi hapa. Chukua. Lakini chuma chote nunua hapa. Maana yake nini? Unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha kwenye nchi kwa mkono huu, zinakuja kutengeneza ajira. Hawakutusikiliza. Mwaka jana peke yake tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3 kwa mwaka huu. Mwaka juzi hivyo hivyo, miaka mitatu tumeagiza chuma cha trilioni 10, wakati tungejenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8, tuchimbe miaka 100, tuwauzie Kenya, tuwauzie Kongo, tuwauzie nini, nchi iwe na hela nyingi, kila mtu akae vizuri. Nchi ikiwa na hela nyingi, nchi nyingine ambazo zina hela nyingi, hata watu wasipokuwa na ajira, serikali inawapa pesa. Kuna wakina mama akijifungua anapewa pesa inaitwa child support. Ndio maana nchi kama Uingereza, nchi vidogo, watu wasiokuwa na ajira, serikali inawapa nusu ya mshahara ya mtu aliyoko madarakani, aliyoko kwenye ajira, kwa sababu serikali ina liquidity. Leo tukakataa, tunachukua pesa za ndani ya nchi, tunaagiza chuma kutoka nje. Unaendeleaje? Unaendeleaje? Mwalimu Nyerere alijenga viwanda vya kutengeneza nguo, ginneries za kuchambua pamba. Leo Wasukuma wanalima pamba kule Mwanza, Shinyanga, Geita, Simiyu, wanauza pamba yao shilingi 1150 kwa kilo. 1150 inaenda nje. India wanaenda wanaifanyia ginning, wanaichambua, wanaifunga kwenye kakaratasi. Kwa hiyo nimalizie na hii. Wanaifunga kwenye karatasi, inarudi ile pamba tuliyouza 1150 kwa kilo, tunainunua kwenye mahospitali shilingi 25,000 kwa gramu 250. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Ajira mnatengenezewaje? Kwa ndugu zangu wa Singida, umaskini wetu ni wa kutengeneza. Mungu ametupa kila kitu, lakini sisi ni maskini. Hata vile alivyotupa tunagawia wageni, sisi tunabaki hapa tukiwa maskini. Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu Nyerere. Akitua mgeni pale, mtalii analipa dola 100, dola 55, akiwa anaondoka dola 55, dola 110 kwa kichwa. Wanatua watalii pale milioni 1.5 kwa mwaka. Huo uwanja tumeikabidhi serikali ya Omani iuendeshe, kwamba sisi hatuwezi kuendesha uwanja wa ndege. Tumempa mwekezaji. Bandari. Bandari ni mlango wa fedha. Mungu alitupa bandari. Bahari yetu ina kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, na nautical maili 200 kuingia ndani. Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Alafu Mungu alivyotupendelea akatupa nchi 6 landlocked. Nikisema landlocked ambazo hazina mlango wa bahari: Zambia, Kongo, Malawi, Rwanda, Burundi, Uganda. Ili mtu aendeshe gari Rwanda, ili mtu aende, ili greda ilime barabara Kongo, ili Kongo wasafirishe mizigo yao kwenda nje ya nchi, lazima ipite kwenye maji yetu. Huwezi kurusha greda, huwezi kuipakia na ndege, huwezi kuruka angani, inapita kwenye maji. Wazungu walianza kujenga ile bandari, wakaiacha. Mwalimu akaja akaiendeleza, Mwinyi akaja akaiendeleza, Mkapa akaiendeleza, Kikwete akaiendeleza, Magufuli aliendeleza vizuri zaidi. Nyie mnajua tulivyokuwa na ugomvi na Magufuli. He was a dictator. Tuligombana naye. Lakini alipanua ile bandari kuanzia gati namba 0 mpaka gati 8, akanunua mashine mpya za 0 hour akaweka pale ili iweze kukompiti, ishinde bandari ya Beira na Msumbiji, ya Msumbiji na ya Mombasa, ili mizigo mingi ipite hapa. Rwanda wakipitisha hapa magari, si mnaziona zinapita hapo IT, pesa imeingia. Kongo wakipitisha pesa, maji yapo, hayaishi leo wala kesho, yapo pale, ni geti la kuingiza fedha, ni duka ambalo halikauki. Sisi tuko milioni 63, Waarabu wa Dubai wako milioni 3. Dubai mwaka 61 walikuwa watu 70,000, leo wako milioni 3, kama watu wa mkoa wa Singida mzima wako milioni 3. Sisi tuko 63. Kwamba sisi 63 hatuwezi kusimamia bandari ambayo wateja wapo na imeshaendelezwa, tunawapa Waarabu wa Dubai, kwamba sisi ni ndondocha, hatuwezi kusimamia mali yetu. Tuna uongozi hapa? Tukisema hivi tunakosea nini? Wewe unayejiita CCM hapa Singida, tunaposema haya makosa ni nini? Kwa nini mnataka kutuua? Lissu amewakosea nini kwa kusema ukweli kwamba rasilimali za nchi hii zinapaswa kutumika kwa ajili yenu na sio kwa ajili ya wageni? Tunafanya kosa gani? Kosa ni nini? Kwa nini wanatuwinda? Kwa nini wanataka kutuua kwa kusema haya? Kwa nini mnakubali nyinyi wananchi tunashambuliwa sisi? Sisi tukiamua kesho, tukiamua kujigeuza kuwa chawa, kesho tutakuwa tuko Ikulu. Haki ya Mungu. Mimi nikisema, nikishuka hapa, nikanyanyua simu, nikamwambia mama, nikajigeuza tu, nikajitoa akili nikawa chawa. Nikasema mama, unajua wewe umeletwa na Mungu kusaidia Tanzania. Kesho napata ubunge na uwaziri. Uongo kweli? Na hao askari wote watakuwa wananipigia